Makala yetu ya siku. Utunzaji wa sehemu za uke ni jambo muhimu sana, kwani mbali na kumuepusha mwanamke na maradhi mbalimbali, uke wenye afya pia huchangia pakubwa mwanamke kujithamini na kujiamini. Mwanahamisi Hamadi alizungumza na Daktari Akaliche Adori wa kituo cha matibabu cha Equity Afya Chavakali kuhusiana na hali hiyo na kutuandalia vidokezo muhimu mwanamke anavyopaswa kuzingatia ili kuweka uke katika hali ya usafi na afya bora.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Ni kawaida kwa mwanamke kupata umajimaji au ute kwenye uke wake kutokana na kwamba uke una maumbile ya kujisafisha wenyewe. Lakini pale harufu inapokuwa si ya kawaida ama inakuwa kali mno, ni dalili kwamba kuna tatizo kubwa kiafya.
Mwanamke ambapo afika ule umri wa kubalehe anaanza kuwa na ile discharge ambayo inatoka kwa sehemu tatu kwa uke. Inaweza toka kwa kile kizazi, ile kizazi ambayo inabeba mtoto, inaweza toka kwa kile cervix ambayo ni kizuizi ambayo inaingia kwa kizazi cha mtoto, inaweza toka kwa uke wenyewe.
Mabadiliko yakiashiria kuwepo kwa tatizo katika sehemu hiyo nyeti.
Utaangalia kala, ile rangi ambayo inatoka kule chini. Rangi ya kawaida itakuwa clear ama itakuwa nyeupe. Kwa kawaida ule unyevu ambao unatoka kwa uke wa mama inafaa ikuwe na harufu, lakini isikuwe na harufu kali wala isikuwe na harufu ile ya kuonesha kuoza. Unaangalia tena ile kiwango. Kwa kiwango kwa juu unapata kwamba labda unaweka zile pads zaidi ya 3, zaidi ya 5 kwa siku. Hiyo inaonyesha kwamba ile discharge si ya kawaida. Ukiangalia tena kwa kala, wakati mwingine unaweza pata labda ina damu ama ni nyekundu. Inamaanisha kwamba labda kuna shida kwenye cervix ama kuna shida kwa walls za ile ya uke. Alafu wakati mwingine unapata ya kwamba ushaenda hedhi, lakini katikati ya hedhi bado unapata kuna ile uchafu ambao unatoka. Pia hiyo inamaanisha kuna changamoto pale.
Ili kuepuka matatizo hayo, wataalamu wanawashauri wanawake kuwa makini zaidi na namna wanavyojitunza.
Tunasema multiple partners. Unapata labda ako na huyu, ako na huyu, ako na huyu. So kuna ile uwezekano ya kuweza kupata infection kutoka kwa hao watu tofauti. Kuna wale pia labda wanatumia hizi family planning ambazo haziendani kabisa kabisa na mwili yao za hormones. Unapata pia ina cause hizo changes ambayo ina affect mwili at the end of the hapo kwa kwenye uke.
Na pia kutafuta ushauri wa daktari pindi tu hali itakapoanza kubadilika.
Mwanamke unapata labda ana ile discharge lakini inatoka kwa cervix. Unapata kwamba asiposhughulikia ile discharge ambayo ilikuwa inatoka kwa cervix, unapata labda ni kansa ambayo ilikuwa inaanza kukuja kipolepole. So tukichelewa pale unapata ile kansa imetoka kutoka stage ya kwanza imeenda kwa stage ya pili ambayo haiwezi kushughulikiwa kwa haraka. Wakati mwingine unapata labda ilikuwa tu infection ambayo ni kidogo, lakini kwa sababu hatujaishughulikia kwa mapema, unapata inapanda inaenda hadi kule kwa cervix, inaenda kwa kizazi, inaenda kwa fallopian tubes, alafu baadaye unapata pia wanapata hizi kama infertility kwa sababu ile infection ilipanda hadi ikazuia zile tubes za kina mama. Mara moja kwa mwaka wanafanya screening, wanaangalia mwili kwa ujumla, pia wanaangalia sehemu yako ya siri kama kuna shida.
Na muhimu zaidi ni kuzingatia na kutekeleza mambo ambayo yatasaidia kuweka uke katika hali ya usafi na afya bora, kama vile kudumisha usafi wa nguo za ndani, kuvaa nguo za ndani za pamba zisizobana sana, kufuatilia mtindo bora wa kusafisha sehemu za siri na kuzingatia usalama unapofanya mapenzi kwa kutumia kinga iwapo huna imani na mpenzi wako.
Usafi unafaa kuwa wa hali ya juu. Alafu wakati unafanya usafi unatumia sabuni kwa kidogo, kwa maana ukiweka sabuni kwa wingi wakati mwingine inaua zile normal commensals ambazo zinakuwa katika ile njia ya uke. Nguo za ndani pia uzianike mahali ambapo kuna jua. Rays ya jua inasaidia kuua zile bakteria zingine kama haswa sana zile za yeast ama candida infection. Alafu tupunguze ile self medication. Kwa wakati mwingi unapata mtu akiwa na shida kidogo, labda anakimbia pale anachukua antibiotic anaweza kumeza. So unapata in the end pale mwisho zile madawa ambayo umekuwa ukitumia zinaua hata zile normal bacteria and yet labda hakukuwa na infection.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity.